Na ninashiriki katika kanisa la Ushindi Baptist Church.
Amen.
Headquarter yetu iko Likoni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na makanisa ya Ushindi tuko naye mengi huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa nalo hudumu na hudumu kama mama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kazi nimeifanya kwa miaka nyingi, na sasa nimefika mahali na sahau sahau, nasema nataka sasa hata niwachie wengine wafanye, maana nimefanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Amen. Kwa hivyo anafurahia katika wokovu sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama sio wokovu singekuwa jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana sio kama wokovu singeona haya maneno mazuri ambayo nayaona katika uzao wangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati nilikubali Yesu nilikataa vitu vyote na nikaona kwamba nitamtegemea huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakataa changanya changanya, nikasema hata nikuangamie niangamie na Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Muko? Kama umeokoka umeamua. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mbele usirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Urudi nyuma utakuwa jiwe la chumvi. Yule bibi ya Lutu alifanyaje? Aliangalia nyuma akafanyaje? Sasa ukikataa kwa Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumwangalie huyu Yesu na tuandamane na yeye na tumheshimu na tumtii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi wanasema kwamba lazima umtii Mungu. Tukimtii Mungu tutakuwa watoto wazuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama hatuwezi kumtii Mungu hatuwezi lolote, maana tutafanya vitu ambavyo anakata hiki unafanya hiki, anakata ugomvi, anakata hiki, wewe nao unafanya. Sasa hivyo utakuwa kweli mko na Mungu kweli? Sasa tujifunze. Yaani kila wakati tunajifunza, tujifunze, tujifunze tujue kwamba Mungu wetu anataka tuwe namna gani, anataka tuongee namna gani, anataka tuishi namna gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anataka tuheshimu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kisha kuheshimu Mungu wetu tutaona mambo yatakuwa tu sawa.
Amen.
Mimi naitwa Mama Jane, nimeokoka.
Amen.
Mzee anaitwa Harrison Memo na mimi mwenyewe naitwa Jane. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Mimi mtu sasa mimi ndio natumia tu hiyo jina hata mwenyewe atumii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo pia ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumekaa, Mungu ametubariki na watoto na hawa ni watoto wangu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati watoto wangu wamesimama, wewe uliketi kwa nini? Wakati watoto wangu wamesimama, huyu hakusimama kwa nini? Wakati ninasema watoto wangu waje, mwingine amekaa hata wezi ajijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ajijui, anajisahau, sijui hata ako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina furaha sana. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wapendwa, dada zangu, ndugu zangu, watoto wangu, nimefurahi sana.
Amen.
Na hawa ni watoto wangu wote wenye maona hivi. Kuna mtoto, kwa vijana, kuna vijana mkubwa. Yaani hawa watoto wangu sasa ni mapacha. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa hawa walizalika mapacha, lakini sasa wakati walipatana hivi, hawa ni mapacha wangu wawili. Hawa tena ni mapacha wangu wawili. Kuna yule msichana mkubwa tena ako na wake, hawa ni mapacha wangu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata huyu atapata pacha tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, huwa nasema kwamba Mungu apende hata kama hutapata watoto wengi, Mungu akujaribu hata akubariki hata na mtoto mmoja.
Amen.
Maana mtoto kweli ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na furaha inakujaje? Furaha inakuja huyu mtoto umemzaa, umemsomesha, huyo mtoto anajua Mungu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na tena akikosa kuokoka utakufa haraka, kwa sababu mambo kila kesi inatokea ni yeye, ni yeye, hata huwezi ishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa hapa tushukuru Mungu kwa ajili ya watoto.
Amen.
Tukiwa hapa tushukuru Mungu kwa ajili ya watoto ambao ametubariki nao, na hao watoto wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao watoto wangu wote wanajua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu pia ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu hao watoto wangu wote wako na huduma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si kujiinua, maana huduma kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni watenda kazi wa Bwana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mkubwa wao, msichana mkubwa wao ako Busia, pia yeye naye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wangu wamebarikiwa na mabwana. Wale mabwana si wale wakulewa kukuja wanataka ugali na nyama na hawajanunua hata nyama yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona tena tunaomba watoto wapate ndoa. Lakini watoto Mungu abariki watoto wangu. Anaolewa na mtu afanyi kazi. Kazi yake yote kuolewa. Akirudi usiku anataka ugali, hata hajanunua unga. Anataka hiyo ugali, umefanya bidii, umeenda kufanya kibarua, umenunua hata na sukuma, anataka nyama imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema ni asante kwa sababu ya watoto wamepata wa unga ambao wamefanya nini? Wameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na nasema tu ni asante.
Maana tunaona tukiendelea. Na hawa watoto wako, watoto hawa wadogo, Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wenye nimeshinda na umri hapa, tuko na wengine labda, lakini hakuna mwenye ameshinda hapa na umri. Lakini kuna wengine, kuna wenye wananifuata. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mjaribu kunilelea hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hawa ni watoto, angalia huyu ni mtoto na amezaa watoto hata kubwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtoto, ninaweza kuwa nilimfunza mambo na sikumfunza yote. Maana mtu mwenye anaweza yote, anajua yote ni Mungu. Si ndio hivyo? Naweza kuwa nimesahau mengine. Akikosea muite, hata kama ni rika yako, hata kama ni mdogo wako, muite tu pole pole, mwambie mama pastor, naona hivi na hivi na hivi. Na mrekebishe na mmalize hapo na hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na mtubu, mtoke, mwachilie, muendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hata basi akikosea pia yeye si Mungu, si ni mwanadamu. Pia anaweza fika mahali apitiliwe. Unamuita kama mtoto wenu, tafadhali mimi siko karibu, hata wazazi wake hawako karibu, tuko mbali, lakini najua wako kwa mikono mizuri, murekebishe, msiwaje, si anasema yeye ni pastor, si anasema yeye ni mke wa pastor. Ah, hiyo mtakuwa mnaharibu kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu nikiwa huko mbali.